Bana, karibu kwenye My Hood. Mimi naitwa Kanene Sani Mzuzuri and all days tunakutana hapa Listen Up Podcast, ndio kiwanja ambacho siku zote tunakutana kupiga stori zote za mjini, entertainment, wasanii na vitu vyote ambavyo vinahusu jamii yetu ambayo inatuzunguka. Na leo nimetamani kupiga story kuhusu Instagram na TikTok. Ni sehemu ama ni mtandao gani ambao wewe unatamani kufanya promotion ama ikawa ni sehemu ambayo unaweza kufanya promotion kwenye hizo content zako ambazo wewe unazitengeneza kuwafikia jamii kiurahisi zaidi. Sasa hivi tumeona Instagram ndio ilikuwa ni app ya kwanza kutufikia sisi kama Watanzania, na kibongomongo ndio imekuwa mtandao ambao hata wasanii pia wanaotumia sana. Tumeona wasanii pia hata akaunti yao zikiwa hacked wanakuwa wakitoa macho, kwa sababu inawezekana ndio sehemu ambao wanafanya biashara na vitu kama hivyo. Tuliona kina Gigy Money na vitu kama hivyo. So sasa hivi kuna kuwa na hii TikTok, na kuna baadhi ya wasanii bado hawajaingia kwenye huu mfumo, lakini wengi ama wachache wao wameshaanza kujua ni namna gani faida ambazo zinapatikana kupitia TikTok. Kwanza, faida ya kwanza, TikTok umekuwa ni mtandao pekee ambao wasanii wetu wanaotumia kwenye promotion ya ngoma zao, haswa kwa waimbaji, na tumeona ngoma zao zimekuwa zikifanya vizuri kimataifa, lakini pia challenges zimekuwa zikipeleka ngoma mbele sana, na tunaweza kusema kwamba TikTok ndio mtandao pekee ambao unafanya tupate mafanikio haya ambayo wasanii wanayapata kwenye ngoma zao. Na ushahidi wa hayo yote ni ngoma za Jay Melody, watu wakizifanyia challenge, wadada na vitu kama hivyo. Lakini pia imewapa fursa vijana ambao walikuwa hawajulikani before kupitia TikTok. Vijana wengi wamekuwa wakijulikana wakitengeneza content zao, maudhui yao, wengine wakiwa kama washauri wa mapenzi, na umekuwa ni mtandao pekee ambao watu wengi utawakuta wako huko. Sasa hivi watu Instagram wanapita tu, YouTube wanapita tu, lakini sehemu kubwa ambayo watu wanatumia bando lao kwa muda mrefu ni TikTok, na imesababisha mpaka watu sasa hivi kununua wifi kwa sababu imeonekana ni mtandao ambao unatumia sana bando. So kwa nini Instagram imekuja kupinduliwa haraka na TikTok? Kwa sababu gani? Ni kwa sababu kupata followers Instagram ama kupata mashabiki kwa haraka zaidi Instagram imekuwa ni kipengele, na hii ni baadhi ya content ambazo tunaziona watu wengi wameshatumia muda mrefu kutengeneza content ili kuwin kupata followers wengi Instagram, lakini imekuwa ni vigumu sana kufanya hivyo. Lakini kwa TikTok imekuwa ni rahisi. Kama ukiposti baadhi ya content zako labda zikawa zinapendwa, haiwezi kuchukua hata wiki ama wiki mbili wewe kupata followers, na imekuwa ni mtandao rahisi sana watu wakiwa wanafanya biashara. Lakini pia kikubwa zaidi kwenye TikTok kwa sababu ni mtandao pekee ambao unaweza kupata pesa kirahisi zaidi. Pia tumeona baadhi ya watu wakitengeneza pesa nyingi TikTok, na hili jambo liko wazi kwa sababu kuna ma content creator ambao wao sio wasanii wala sio waigizaji wala sio waimbaji wala sio watu wote, lakini wao ni watu ambao wamebahatika kufanya content zao kwenye TikTok, lakini pia kupata followers wengi na jina kubwa, na hiyo imekuwa faida kwao kwa sababu wanapata gift ambazo ukizi exchange zinakuwa ni pesa. So unaweza ukaona faida ya mtandao wa TikTok, lakini kwenye Instagram hakuna kitu kama hicho. Lakini pia TikTok ni rahisi pia hata kuingia live na kupata watu ambao wana view live yako, na hiyo baadhi ya wafanyabiashara, wadada zetu, kaka zetu ambao wanafanya biashara online wameamua sasa hivi kuingia tunasema kujiwekeza kwenye TikTok. Watu wanaingia live na kufanya biashara na kupata wateja. Imekuwa ni mtandao ambao una mafanikio makubwa sana kwa vijana. So Instagram na TikTok ukiniuliza ni mtandao gani ambao sasa hivi watu wengi wanaupenda, lakini ni mtandao gani ambao una faida kubwa kwenye jamii, naweza nikakwambia ni TikTok. Na kumekuwa na vita kubwa, hata Wamarekani pia wanahitaji kupata hisa kubwa kwenye mtandao wa TikTok kwa sababu wanaamini kwamba inawezekana kuna video ambazo zinarushwa TikTok sio maadili mazuri kwa jamii yao ya watu wa Marekani. Na kumekuwa na vita kubwa kati ya mmiliki wa TikTok na watu wa Marekani. Na mpaka sasa hivi rais pia alisema kwamba TikTok inabidi ifungiwe Marekani. Lakini kwa wao imekuwa tofauti kwa sababu Marekani ukiwa na TikTok yenye followers wengi unaweza kulipwa kupitia viewers ambao unawapata kwenye mtandao wa TikTok. Kibongobongo unapata pesa kupitia ukiingia live. Unaweza watu wakakugifti pesa nyingi sana, na zile gift unaweza ukazichange zikawa kwenye pesa. Lakini Instagram bado imebaki pale pale.
Na Instagram amebadilisha kidogo kwenye viewers kupeleka kwenye reel, kwa sababu reel pia imekuwa ni sehemu rahisi ya watu kuifikia video, lakini pia ukitaka video yako Instagram ifike kwa haraka zaidi kama ni mfanyabiashara, basi inabidi ufanye sponsoring, ambayo hiyo pia itakusaidia. Instagram wenyewe watafanya promotion ya video ambayo wewe unaipost. Lakini TikTok imekuwa ni tofauti kwa sababu wasanii pia tumeona kama jana Alikiba amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao amekuja kitofauti. Hata mimi pia nimepata na mshangao kwa sababu ameonyesha ni namna gani ambavyo TikTok ina nguvu kubwa. Ukiachana tu na vijana ambao wanafanya challenge za ngoma ambao hao pia wanasaidia hizo ngoma za wasanii kuzidi kujulikana na kupata viewers wengi mitandaoni. Lakini pia Alikiba jana alikuwa live kwenye kupromote moja ya albamu yake mpya Start, na ukitazama vizuri tumeona hata pia ma content creator ambao wako TikTok wakawa wanasupport ile album. So hii kuonyesha ukubwa wa TikTok, kwa sababu Alikiba pia alipost Instagram kwamba atakuwa live kwenye uzinduzi wa albamu yake. Imekuwa ni tofauti kwa sababu zamani kulikuwa watu wanaandaa party na vitu kama hivyo kwa sababu ya ku create au ya kukuza au ya kufanya promotion ya album na vitu kama hivyo, lakini Alikiba ameonyesha sura tofauti kwa sababu jana kuwa live, manake akiwa anaamini kwamba kupitia TikTok albamu yake itafanya vizuri, na ni kweli kwa sababu live yake ilikuwa na zaidi ya like milioni 1, lakini pia gifters na watu ambao walikuwa online ni zaidi ya 100,000. Kitu ambacho kwenye Instagram ni kigumu kwa sababu always kama wewe ni msanii mkubwa sana Instagram unaweza kupata watu ambao wameingia live 5,000, 4,000, 2,000, 1,000, lakini kwa TikTok ni rahisi sana watu kuingia live, na hii imekuwa kubwa kwa wasanii kutumia. Inawezekana labda pia kibongobongo tuseme kwamba mtandao wa TikTok kwetu umekuwa ni bahati kwa sababu tumejua kuutumia, na sio Tanzania tu, hata watu wa Kenya pia wamekuwa wazuri sana kwenye kutumia TikTok. TikTok imekuwa ndio mtandao rahisi wa kumfanya mtu kuwa maarufu. Naweza kusema hata X pia, mtandao ambao zamani ulikuwa unaitwa Twitter. TikTok imekuwa ni mtandao bora always, na naweza kusema hivyo umekuwa ni bora, bora ni zaidi ya bora. So kitu ambacho naweza nikawashauri kama wewe ni content creator ambao unatamani pia kuwa ni moja kati ya watu ambao wanajulikana au bidhaa zako zifike kama mfanyabiashara, au unatamani kujulikana kupitia hizo content ambazo unazitengeneza, mimi nadhani TikTok ndio mtandao pekee rahisi wa wewe kufanya kujulikana. Lakini Instagram umekuwa ni kama mtandao mama ambao pendwa, watu wengi tumeanza nao na pia umewapa faida baadhi ya wasanii, lakini pia TikTok, shout out to you. So ukiniambia Instagram na TikTok mtandao gani ambao umekuwa favor kwa Watanzania na jamii yote, sio Tanzania tu, watu wote, TikTok jamaa ametisha sana. Namna ambavyo ameipangilia ile app, ni mtandao pekee ambao unaweza kutazama pia video zake kiurahisi, lakini pia promotion ya bidhaa zako kuwafikia wateja pia kiurahisi. TikTok ni mtandao mzuri, lakini pia kama una ndoto ya kuwa mmoja kati ya ma content creator, basi nadhani nguvu kubwa unaweza kuiweka kwenye TikTok na kufaidika kwa kile ambacho unakifanya. Mimi naitwa Kanene Sana. Leo nilikuwa najizungumzia kati ya TikTok na Instagram. Ni kwa nini TikTok imekuja kuwa the best app kuliko Instagram? Ni kwa sababu TikTok ina vitu vingi. Ina vitu vingi. Kwanza rahisi kupromote kitu chako, lakini pia watu wanalipwa kupitia TikTok. Na kwa Tanzania ni kwa sababu watu wanapata gift, wana exchange kuwa pesa, lakini kwa Marekani mpaka viewers watu wanalipwa. So unaweza uka understand ni namna gani ambavyo TikTok imekuwa na faida, lakini Instagram sijui ni kwa nini, lakini mimi nadhani inabidi ibadilike kidogo nayo ione namna gani inaweza kawa favor kwa watu, lakini pia kupata followers Instagram inabidi ufanye kazi kweli kweli, labda uwe maskendo na vitu kama hivyo, lakini TikTok tengeneza content nzuri tu mzee, mji utakufahamu na watu watakufahamu. Mimi naitwa Kanene San, that is my hood. Listen Up Podcast. Unasemaje mzee? Behind the camera iko Joe the Great, Director Joe. Shout out to you. Mcheck Instagram, mcheck TikTok kule kama Director Joe.